Habari za leo mpendwa mtazamaji, bila shaka natumai utakuwa unaendelea vizuri popote ulipo. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia, na natumai utakuwa umejifunza kitu ambacho ni cha kipekee sana, ambayo hatukutarajia kusikia tunayasikia, ambayo hatukutarajia kuyaona kwa watu ambao wanaotuzunguka tunayaona. Maana yangu ya kusema haya ni kwamba leo nataka nizungumzie habari ya ushoga kwa namna nyingine tena, ama kwa nafasi nyingine tena, kwa sababu ushoga nimewahi kuzungumza kwamba ni ushetani, na sio mimi tu, walionitangulia kiimani, watu wanaomtumikia Mungu katika roho na kweli, wanazungumza siku zote ya kuwa ushoga ni ushetani. Maana yangu ya kusema haya ni kulingana na taarifa tulizozipata juzi kati kutoka katika kanisa la Kikatoliki, ikiwa mkurugenzi anayesikilizwa anayeongoza hiyo taasisi ni anaitwa Papa. Papa ndiyo ngazi ya juu, au wote mapadre, maaskofu ni wadogo. Papa ndo anatoa kauli, anatoa mipangilio ya namna ambavyo kanisa hilo linatakiwa kuendeshwa. Anaitwa Papa, ndo mkurugenzi wa taasisi hiyo. Juzi kati mkurugenzi wa taasisi hiyo ambaye ni Papa aliyeteuliwa alisoma barua rasmi kutoka katika Vatikani yao. Unajua ile Vatikani ni taasisi sasa kubwa inayopanga mipango yote, inayoendesha hicho kikundi chao. Sasa Vatikani ndo anapanga kila kitu. Hauwezi kuwa papa bila kuchaguliwa na Vatikani, manake Vatikani ni mkusanyiko wa wanachama wote wa Kikatoliki ambao wanapiga kura, wanasimama, wanatengeneza mikakati kwa ajili ya kumchagua papa. Sasa papa ndo anawasilisha zile taarifa rasmi au anazungumza kwa niaba ya Vatikani nzima. Inaonekana kwamba yeye ndio anazungumza, lakini Vatikani ndio iko nyuma yake, kwa sababu kuna taasisi ambayo inamteua yeye kama yeye kwa ajili ya kuisimamia hiyo taasisi. Asifiwe Bwana Yesu. Vatikani walimpatia Papa barua. Barua hiyo Papa aliisoma ifuatavyo, kwamba kuanzia sasa taasisi ya kanisa la Katoliki itaanza kubariki ndoa ya jinsia moja ikiwa ni mashoga. Kama mwanaume na mwanaume watadhamiria vyema kufunga ndoa, kanisa la Katoliki popote, haya mengine yote mnayoyaona, sijui Tanzania, sijui Kenya, Uganda, sijui Marekani, sijui wapi, sijui China, sijui Ufilipino, yote hayo ni matawi. Makao makuu ni Roma, Italy. Sasa ikatoa meseji rasmi ikiwa endapo katika kanisa la Katoliki, waumini wa Kikatoliki, mwanaume atataka kufunga ndoa na mwanaume mwenzie, basi wabarikiwe hawa watu na kiongozi wa tawi lolote ambalo ni la Kikatoliki. Ushoga unapewa kipaumbele, ushoga unapewa sapoti na kuhalalishwa katika imani ya Kikatoliki, kitu ambacho sisi Wakristo tunapiga marufuku siku zote. Niliwahi kusema mara nyingi sana ya kwamba kanisa Katoliki ni kanisa ambalo ni la kishetani. Hakuna mtu ambaye ananisikiliza, hakuna mtu ambaye anaweza kukubaliana na mimi kwa sababu mimi ni mdogo na sio nabii. Ila wale wanaoitwa ni manabii wanatangaza vitu vya kipuuzi, wanasikilizwa. Ili kanisa, mimi kusema hivyo ni kwa sababu nimewahi kuwepo huko. Na watu ambao mpo huko mnalitetea hili kanisa mkisema kwamba na chuki, Napiga vita kanisa mama. Hili sio kanisa mama. Basi likiwa kanisa mama, ni kanisa mama la kishetani, sio kanisa mama la kimungu. Kwanza katika habari ya imani hakunaga kanisa mama na baba. Kuna kanisa tu ambalo hilo kanisa ni mwili wa Kristo. Huku kwao katika kanisa la Katoliki kuna kanisa mama, na hili kanisa mama ndio linaloruhusu watu waume, watu wa jinsia moja waoane. Ushetani ambao hatuwezi kuruhusu sisi wa Kristo. Najua kama wewe utajiita ni Mkristo, haya mambo ya kishetani ya hivi utapinga. Kwa hiyo Papa si kana kwamba eti hicho alichokitangaza ni chake. No. Ametangaza kitu kutoka kwa watu waliomsimika. Manake ni kwamba kama huu mpango umetangazwa sasa hivi, haukuanza sasa hivi. Ni mpango ambao ni mfumo ulikuwepo awali. Ila sasa walikuwa wanasubiri waone idadi ya watu waliokusudia itimie ili watangaze kitu cha namna hii. Kuna watu wengi wamejiudhuru kutoka katika hilo kanisa, hiyo taasisi, kuhusiana na habari ya ushoga ambao ulikuwa unaendelea chini kwa chini. Pedofili, andika kwenye mtandao wa kijamii. Pedofili. Pedofili ni kitu ambacho kilizuka. Maaskofu wengi, mapadre wengi walikuwa na kesi nyingi sana za kuwabaka wanaume, kubaka watoto wa watu, kuharibu watoto wa kiume. Ilikuwa mwaka 2016 na 5 na kuendelea. Andika pedofili utaona kesi nyingi sana zilizuka. Nyingi kesi kutoka Roma, ikiwa watoto wa kiume walikuwa wanabakwa na mapadre, wanabakwa na maaskofu. Ni vitu ambavyo vilianza toka awali, vilianza zamani, toka msingi wa Kirumi kujenga kanisa lao liitwalo Katoliki. Kanisa hilo limeanza, ushetani ndio ulijengwa na kanisa hilo. Maana yangu ya kuwaambia haya ni kwamba tuwe makini, tuna ndugu zetu, tuna watoto wetu. Msishangae siku moja watoto wanaokwenda sehemu wanapoitwa kanisa wakaenda kufundishwa ushoga, kwa sababu tayari nilimsikia Papa. Nilimsikia kwa masikio yangu Papa anasema mwenyewe kwamba ndoa ya jinsia moja sio uhalifu, ila tu ni kitu ambacho ni kinyume na imani. Kama kunatokea watu ambao wanafanya hiyo ndoa, watu wasiwatazamie kuwa hao watu ni wahalifu, ila ni kitu ambacho kiko kitofauti na msingi wa imani. Sasa kama yeye anafahamu ya kuwa ni jambo ambalo liko tofauti na msingi wa imani, inakuwaje yeye anatangaza rasmi kwamba hao watu wakijitokeza wabarikiwe? Waga nawaambia watu siku zote, waga watu nawaambia siku zote, kama wewe ulikwenda kubarikiwa katika kanisa la Katoliki, ulienda kutiwa tu mikosi, balaa, nuksi. Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye hajui kwanza machungu ya ndoa, hajui faida ya ndoa, hajui ndoa ni nini, hajui umuhimu wake, halafu aende akubariki na ni mzinzi. Au mapadri wote mnaowaona, nasema wote, siachi mtu yote, ni wazinzi na masista. Wale wanapoitwa masista ni masista wa ukahaba. Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye ni jitu zima linajua mapenzi afu liende lizuiliwe kutofanya mapenzi miaka yake yote. Si kana kwamba eti ni karama au ni katazo kutoka kwa Mungu, kutoka kwenye shirika fulani. Unafikiri inawezekana? Hawa masista sikatai, kuna ambao wanaingia ni mabikira, lakini wanakufa sio mabikira. Wanakufa ni masista waliobobea kwa kutoa mimba, masista waliobobea kwa ushoga, masista waliobobea Kwa kufanya ushetani uliopindukia. Ndugu zangu, mimi ninachowaambia ni kwamba mtanipiga vita ambao mpo katika kanisa hilo. Mtanipiga vita ambao mpo katika kanisa hilo, lakini hakuna mtachofaidika nacho. Njia ya Mungu haipo huko. Njia ya Mungu haijawahi kuruhusu ushoga. Njia ya Mungu haijawahi kuonea aibu makosa. Njia ya Mungu inasimama kupiga vita makosa na kuyasema hadharani. Nyie ambao mnahofia, kuna watu ambao naona ni wajinga sana. Eti anajiita Mkristo akiona mabaya asiongee. We ni Mkristo gani? We ni mnafiki, ni Mkristo? Mkristo akiona mabaya hayapigi mikono. Anatamka, anaongea wazi kwamba haya ni mabaya. Ni nyeupe, hii ni nyekundu. Sasa nyinyi mnasema, oh, wewe una wivu, sio lazima uwe Mkristo uongee kila kitu. Fundisha habari ya Yesu, watu wakujue, fundisha habari ya Mungu. Sasa hii ni habari ya nini ninayofundisha? Ninaposema kwamba huu ni ushetani, kanisa la Katoliki ni kanisa la kishenzi, linalea watu ambao watakuja kuchomwa baadaye. Siku shetani atakuja mzima mzima kukamata utawala wake sasa kimwili. Atakaa katika kiti cha Rumi. Atakaa katika hicho kiti cha Kikatoliki, ndo atakaa hicho, ndo ataongoza watu. Atawaongoza wale ambao wanatakiwa kwenda motoni. Wanamwandalia mazingira, makao. Mwisho wa siku zitatoka chapa. Kanisa la Katoliki litatoa machapa fulani fulani kwa ajili ya waumini mamemba wanaojitoa kwa ajili ya kanisa hili, ikiwa wapo katika ushenzi, ukatili, ushetani uliopindukia. Ndugu yangu, unichukie upendavyo, mimi sitazikwa usoni pako, sitazikwa kwa uwezo wako. Hata nikifa nikatupwa baharini, ni kufa tu. Nikifa kwa umeme ni kufa tu. Kwa panga ni kufa tu. Kufa kokote unakokujua wewe ni kufa tu. Na wewe utakufa vyovyote vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo nakuambia unichukie, unapoteza muda. Nakuambia ambacho natakiwa kukisema. Kanisa la Katoliki ni ushetani uliopindukia, na kama nilivyofundisha hapo nyuma, Krismasi ushenzi kutoka kwao Warumi, vitu ambavyo havipo katika maandiko. Endelea kuamini hicho kitu, kitakupoteza, lakini rudi katika Yesu ambaye ni Mungu wa kweli. Muamini, batizwa kwa jina lake, uondolewe dhambi, usimame katika mafundisho yake, uokoke kupitia yeye na hakudhihirishe katika utukufu wake. Ndiyo kilichobaki. Nashukuru tumekuwa pamoja kwa muda huu. Mungu akuzidishie, akulinde. Mwaka unapoenda kumalizika na kuanza, ujue ni namna gani ambavyo utajipanga kiimani, na usikae katika miongoni mwa watu ambao wanadanganywa kiovyoovyo, wanaibiwa, wanapigwa vikumbo, wanatapeliwa, wanafanyiwa mambo ya kishenzi, na ikiwa wewe una akili zako timamu. Nakupenda sana popote ulipo. Subscribe channel hii iwafikie maelfu ya watu kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu mkuu. Amen.